Bwana, habari gani mtazamaji wa Chris Media 24, karibu sana kwenye ukurasa wako wa taarifa kemkem, ukiwemo burudani na mengineyo kibao ambayo inakuwa ina happen kote duniani. Sasa moja ya info ambayo tunayo inatokea hapa nyumbani Tanzania. Wasobana kwenye ulimwengu wetu wa soka ni meneja wa habari na mawasiliano Yanga anaitwa Ali Shabani Kamwe ametoa mtazamo wake juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo wengi wao wamedai kuwa huenda mchezo wa Machi 8 ambayo ni dabi ya Kariakoo inayokutanisha wawili Simba na Yanga ikaenda kutoa taswira nani bingwa kama itatokea timu moja itapata ushindi katika mchezo huo. Sasa yeye Ali Kamwe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika of course, anaamini huo sio mchezo ambao utaamua nani anaweza kupata ubingwa, kwani mechi ya Simba na Yanga timu yake Yanga itabaki na mechi 7 ambapo kimahesabu inapaswa kupata jumla alama 21. Kwa hiyo ukitazama vyema utagundua kuwa safari ndefu bado ipo. Kamwe ameongezea kulingana na Yanga kuifunga Simba mechi 4 mfululizo enda kuwa mechi ngumu kwa sababu mpinzani wao Simba watakuwa wamejipanga kwa ajili ya kulipa kisasi, ingawa wao walitamba na hilo nao walilitambua hilo, that's why wamejipanga vizuri zaidi. Sasa maoni ni yapi kuhusiana na issue ambayo imeweza kuongelewa kuhusiana na Ally Kamwe, kwa sababu watu wengi wamedai kwamba mechi ya Simba na Yanga itaenda kuamua nani bingwa. Ally Kamwe amesema sio issue, yeye anakuambia mbona Kamwe kaanza kuwapa pressure tena nyumbu yake, ambia akili kubwa dogo anajua mpira, anamwambia anayajua matokeo afu nina vyura wake nina sema acha uoga tutashinda mwamba inshallah. Kwambia huo ndio ukweli, pana mtu anakuwa fatiki mpaka anajishangaa. Anamwambia Kamwe anapunguza pressure kwa wachezaji wake. So bana, sasa maoni yako ni yapi kwa upande wako? Je, unaionaje hiyo dabi kwa upande wako? Je, inaenda kuwa vipi? Mimi naitwa Chris JR msanuaji.